Kana sallallahu alaihi wasallam yasumu fi safari wa yuftir, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga katika wakati yuko safarini na alikuwa anakula wakati mwingine. Wakana yusafiru mahu ashabu, alikuwa anasafiri na masahaba wake. Faman shaa swama man shaa aftara, anayetaka anafunga, alikuwa hataki safarini anakula, wala hatiwi aibu yoyote ule. Umeruhusiwa maana kama kwa safarini ule, alafu tukuja kulipa. Kwa hivyo walikuwa wanafuatana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wako wanaofunga na wako ambao hawakufunga. Warubama amara ashabahu bilfitr, wakati mwingine akiwaamrisha masahaba wake wale wamefunga na wasafarini wale. Bal raghaba fil iftari fi safari, wakati mwingine amelitilia mkazo jambo hilo la kuftari wakati wako kwa safarini, la kula wakati wako safarini hali ya kuwa wamefunga. Faqala, Mtume akasema, laisa min albirri siyam fi safari, si katika wema kufunga katika safari, si katika wema kufunga katika safari, si katika wema. Laisa min albirri siyam fi safari, si katika wema kufunga wakati mtu yuko safarini. Hadithi hiyo laisa min albirri siyam fi safari muttafaqun alayhi. Wa inda Muslim, kwa Imam Muslim imekuja riwaya yake, alaikum bi rukhsatillahi, juu yenu muitekeleze ruhusa ya Allah aliyoitoa, allati rakhasa lakum, ambayo Allah ameitoa kwenu nyinyi, nimekupeni kwamba mkisafiri mule basi itekelezeni ruhusa hiyo. Bal qala aniswaimina fi safari, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuhusiana wale wanaofunga katika safari, inda wujudi mashaka, wakati inapopatikana mashaka kwamba ni tabu mtu kufunga kwenye safari, mtu jua kama hilo akafunga. Mtume akasema ulaika al-uswatu ulaika al-uswa, hao ni waasi, hao ni waasi. Wale wanaofunga katika safari katika mashaka kama haya, basi hao ni wenye kufanya maasi. Ama ibadatuhu wa jitihaduhu fi Ramadhana, ama ibada zake Mtume sallallahu na jitihada yake alikuwa nayo kubwa kabisa katika mwezi wa Ramadhani. Wakana aktharu min ghairihi min ash-shuhuri, alikuwa anafanya juhudi kubwa zaidi, jitihada yake inakuwa kubwa zaidi kuliko miezi mingine iliyobaki. Fakana Jibril yudarisuhu al-Quran fi Ramadhan, Jibril alikuwa anamsomesha Qurani katika mwezi wa Ramadhani. Jibril anamsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani. Kadhalika kana salafu yatanafasuna fi khatmi al-Qurani akthara min marra, wema waliopita masahaba, matabi, atbau tabiina walikuwa wanashindana katika kuimaliza Qur'ani zaidi ya mara moja. Na maliza mtu Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, tokea suratul Fatiha mpaka qul a'udhu birabbin nas, anaanza tena. Alikuwa anahitamisha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Wakana Zuhri wa Malik, alikuwa Imam Zuhri na Imam Malik wa ghairuhuma, na wengine wasiokuwa hao, mina salaf, katika wema waliopita. Yunqati'una an tadrisi wal fatwa, walikuwa wanakata kusomesha na kutoa fatwa. Washtaghiluna bidirasati alqur'ani, na wanashughulika katika kusomesha Qur'ani, kuisoma na kuisomesha. Maanake ikiwa mtu anasomesha hadithi, anasomesha sira, anasomesha kadha, anakatisha na wanashughulikia Qur'ani, kwa sababu ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Kwa hivyo wanashughulikia ile kuisoma na kuitafsiri ile Qur'ani tu, masomo yote wanakatisha wema, wanashughulikia Qur'ani. Kwa hivyo ni vyema na sisi tufanye hivyo, kwamba Ramadhani basi watu washughulike na somo la Qur'ani tu, si kushughulika somo jingine kwamba ni dhambi, si dhambi, lakini vizuri zaidi ni kushughulikia Qur'ani kwa sababu ndio iliyoteremshwa na ndio masdarul awwal fi tashri' al-Islam, fi masadiri tashri', msingi wa mwanzo katika misingi ya sheria basi ni Qur'ani. Kwa hivyo angalau basi huo mwezi mmoja ishughulikiwe Qur'ani. Kana sallallahu idha dakhala al-ashru al-akhiru shadda al-mizar, Mtume sallallahu alikuwa anapoingia kumi la mwisho anakaza shuka yake, anakajitahidi sana. Kukaza shuka ni kinaya ya kujitahidi sana. Faiqadha ahlahu, waamsha watu wake, wake zake nyumbani nawaamsha. Wa ahya laila, anauisha usiku wote kufanya ibada. Wa kana yatakifu fil ashri al-awakhiri, Na alikuwa akikaa itikafu msikitini kumi la mwisho, liyaltamisa Lailatul Qadri, ili kuitafuta Lailatul Qadr, usiku wenye cheo kikubwa kabisa ambako hupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la mwisho. Sababu anaitafuta siku hiyo kwa sababu hiyo siku moja tu ukifanya ibada inahesabika kama zaidi ibada iliyofanywa katika miezi 1000 ilikuwa hamna Lailatul Qadr ndani yake. Lailatul Qadr khairu min alfi shahr. Wa kana yuraghibu fi qiyami Lailatul Qadri, alikuwa anawaraghibisha masahaba wake katika kusimama usiku wa Lailatul Qadr kufanya ibada. Biqaulihi, kauli yake, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kufanya ibada katika usiku wa Lailatul Qadri kwa imani na kutaka malipo kwa Allah, huyo atasamehewa makosa yote, makosa yake ambayo ametanguliza, dhambi zake alizozifanya Allah atamsamehe. Wa amma juduhu wa karamuhu, ama Mtume sallallahu alayhi wasallam ukarimu wake sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani alikuwa mkarimu sana. Fahadith wala haraj, zungumza wala hakuna tabu yoyote, kwamba alikuwa mkarimu kupita kiasi. Fakad kana ajwadu nasi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote. Wakana ajwaduhu ma yakunu fi Ramadhan, wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa ni mkarimu zaidi hasa unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mkarimu zaidi. Hadithi hii rawahu al-Bukhari. Wa amma min qiyamihi fi al-layl, ama kuhusiana an qiyamihi fi al-layl, kusimama kwake usiku kufanya ibada sallallahu salama. Qala Abu Huraira, amesema Abu Huraira radhiallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuraghibu fi qiyami Ramadhan, alikuwa atilia mkazo na kuwaraghibisha masahaba wake katika kusimama mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya ibada, min ghairi an yamurahum biazima, pasina kuwaamrisha kwamba ni fardhi, bila kuwalazimisha kwamba ni fardhi, lakini alikuwa anawaeleza fadhila zinazopatikana katika Ramadhani. Fayaqulu thumma yaqulu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, man qama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama Ramadhani kwa imani kutaka malipo kwa Allah atasamehewa madhambi yake ambayo yametangulia. Waman salla tarawih, na atakayesali sala tarawih kama yanbaghi, kama inavyopaswa, kasali kwa utulivu, kisimamo kawa ni kizuri, sio kudokoa dokoa, bali wamesimama vizuri. Yanbaghi kama yanbaghi, faqad qama Ramadhana, huyo atasabika amesimama na yeye Ramadhani kusali tarawehe. Akisali tarawehe basi wasali vizuri, sio haraka kwamba watu wanaenda wanasali tarawehe spidi inakuwa kubwa mpaka watu wanatapika kwenye sala zao, kwani mtihani huo. Wakana sallallahu alaihi wasallam yuraghibu ashaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatilia mkazo na kuwakumbusha masahaba wake katika kuwaraghibisha na kuwatajia fadhila bil umrati fi Ramadhana, kuwatekeleza jambo la umra katika mwezi wa Ramadhani. Fakana sallallahu alaihi wasallam yaqulu, alikuwa Mtume akisema, umratun fi Ramadhana ta'dilu hajjatan, umra unaofanywa Ramadhani inalingana na kama hija, inalingana na hija. Fi riwayatin ta'dilu hajjatan ma'i, katika riwaya nyingine imekuja kwamba inalingana na hija ambayo mtu kahiji pamoja nami. Hadithi muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa kana sallallahu ahsanu nasi akhlaqa, Mtume sallallahu alikuwa ni mwenye tabia nzuri kuliko watu wote. Wa kana yaamuru ummatahu bidhalik, alikuwa anawaamrisha umati wake uwe na tabia nzuri vile vile. Wa Nabi Huraira radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka Abi Huraira Allah radhi naye amesema, qala Rasulullah sallama, Mtume amesema, laisa siyamu anil akli washurbi innama siyamu anil laghawi warafath, funga si kujizuia kula na kunywa tu, hakika ya funga ni kujizuia vile vile kusema maneno ya upuuzi, allaghawi, maneno ya upuuzi, warafathi, na kufanya vitendo ambavyo havina maana, vitendo vya madhambi, vitendo ambavyo ni madhambi. Sio kwamba mtu kafunga alafu huku Tamka maneno mabaya, anatukana tu na kukafunga, au anafanya vitendo ambavyo havikubaliki kisheria, hiyo sio funga hiyo. Lazima afunge mdomo na afunge na kila kitu chake, awe impeleke la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, impeleke huko kwenye ucha Mungu. Sio anatamka maneno mabaya au anafanya vitendo vibaya na huku ikawa yeye amefunga, au anasema uongo na huku amefunga, hiyo itakuwa sio funga. Na kuapa wallahi, samaki huyu mimi nimenunua 2000 au samaki huyu nimenunua 20,000, lakini kwa wewe nipe 10,000. Anasema uongo na viapo juu. Kwa hivyo hapo itakuwa hapana funga. Man lam yada qawla zuru wal amala bih falaysa lillahi haja fi yadaa ta'amahu wa sharaba. Alikuwa hakuacha maneno mabaya na vitendo vichafu, basi kwa Allah kwake yeye hakuna haja kuacha kula na kunywa. Kwa sababu malengo si kuacha kula na kunywa, malengo la'allakum tattaqun. Sasa kama yeye hajaacha maneno mabaya na vitendo vichafu, basi bora ale asifunge. Fa in sabaka ahadun, na pindi akikutokana mtu yoyote, au jahila alaika faqul, au akafanya ujinga, basi sema inni swaimun, inni swaim, mimi nimefunga. Jahala alaika, akakufanyia ujinga, sema mimi nimefunga, mbele nimefunga, mimi siwezi kufanya ujinga kama uliofanya wewe. Wakana sallama, na alikuwa Mtume sallama yataahadu ahlahu, alikuwa anawapangia muda wake zake, pamoja na kufunga, pamoja na kwamba anakaa itikafu, lakini alikuwa anawapangia muda watu wake. Wa yuhsinu ashratahu, na alikuwa anakaa nao vizuri fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, akthara min ghairihi, zaidi kuliko miezi mingine. Fakana yati ahlahu, alikuwa anawaendea watu wake zake, fi lailin, katika wakati wa usiku Ramadhan, katika usiku wa Ramadhani. Wa rubbama adrakahu alfajr, wakati mwingine alfajiri inamfika Mtume, wa huwa junub, aliyakuwa na janaba, amekutana na wake zake na janaba, fayaghtasilu wa yasumu, Mtume sallallahu anakoga na anafunga. Hadithi muttafaqun alaihi. Wa kana yuqabbilu ba'dha ahlihi, alikuwa anawabusu baadhi ya wake zake, yubashiruhunna wa huwa swaim. Mtume salama anawabusu wake zake hali ya kuwa yumo katika kufunga. Wa kana amlaku ashabihi liirbihi, na alikuwa anamiliki matamanio yake kuliko masahaba wake. Matamanio Mtume akiyamiliki matamanio yake, kafunga na huku anambusu mkewe au wake zake. Kana sallallahu alaihi wasallam raufur rahima bi ummatihi, na Mtume alikuwa ni mpole mwenye huruma kwa umati wake. Wa rahmatihi bi ummatihi, na katika huruma zake kwa umati wake. Fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, rakhisa lilmaridhi, ni kule kumruhusu mgonjwa wa musafiri na msafiri biliftari, kwamba anaruhusiwa kula. Mgonjwa msafiri anaruhusiwa kula, alafu akiweza kuja kulipa, akirudi safari yake, akipoa maradhi yake atakuja kulipa. Kama rakhasa lilmar'ati alajuz, kama vile alivyomruhusu mwanamke mtu mzima hawezi kufunga, Sheikh Alfani, na mtu mzima ambaye ni mzee sana, mwanamke na mwanamume ameruhusiwa biliftari kula. Wakadha alhamil walmurdhi, vile vile mwanamke mjamzito au anaonyonyesha, wote hawa wameruhusiwa kula, alafu watakuja kulipa. Na yule ambaye hawezi kabisa, basi yeye atatoa fidia kama wazee. Ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ndio hiyo aya. Wakana la yujibu alqadaa, na alikuwa Mtume salama hawajibishi kulipa ala man akala au shariba nasiya, kwa yule aliyekula au aliyekunywa hali ya kuwa amesahau siyami, katika funga yake, hambii lazima ulipe. Kwa nini ukasahau? Kwa nini ukasahau? Lazima ulipe. Alikuwa halazimishi. Faqala, Mtume akasema, idha nasiya ahadukum fa akala au shariba, atakaposahau mmoja wenu akala au akanywa, waliutimma saumahu, na akamilishe funga yake, na akamilishe funga yake. Watu husahau hasa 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 Ikiwa ni mtu ambaye hajazoea jambo la funga, ile funga haimo hasa katika nafsi yake, imekuja Ramadhani, basi tu ndio imekuja. Sasa huyu ni rahisi kusahau, muda wote anakula kula, kwa hivyo ni kuwa ni rahisi kusahau, lakini akisahau basi anachukuliwa, nasamehewa. Kwa kweli yule ambaye funga iko katika nafsi yake basi hasahau sahau ovyo ovyo kama hivyo. Lakini watu wengine, watu wazima, utamkuta tayari anakula vipi, kumbe leo Ramadhani. Ala kuli hali, idha nasiya ahadukum fa akala au shariba, atakaposahau mmoja wenu akala au akanywa, falyutimma sawma, na ikamilishe funga yake. Innama tuamahu Allah wa saqahu, kwa hakika Allah ndiye aliyemlisha na ndiye aliyenywesha. Wa kana la yujibu alqada, alikuwa Mtume salama hawajibishi kulipa. Ana dharaahu alqai'u, yule ambaye amezidiwa matapishi amemzidi akayatoa, yani akatapika, basi alikuwa hawajibishi kufunga, yani kulipa, bali anaendelea tu na funga yake. Yule ambaye amemjia pengine kikohozi akatapika, hakukusudia kutapika, matapishi amemzidi akatapika, kichefuchefu kamjia akatapika, basi yeye halipi. Faqala man dharaahu alqai'u falaysa alayhi alqada, falaysa alayhi qada, wa man istaqaa falyaqdi, yule ambaye amemzidi tu matapishi akatapika halipi huyu. Ama yule ambaye amejitapisha, mara nyingine anajitapisha makusudi, mara katia kidole huku, mara kafanya hivi, mara kajichokoa huku, basi huyu alipe, alipe huyu. Lakini aliyetapika tu hajakusudia, basi yeye halipi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yukhriju sadaqata alfitri fi akhiri yaumi min Ramadhan qubaila salati al-Eid. Mtume sallallahu alaihi alikuwa anatoa zakatul fitri katika mwisho wa Ramadhani, karibu na kwenda kusali Idi, karibu na kwenda kusali Idi alfajiri ile siku ya Idi, basi unatoa usiku wake vile vile unaruhusika kutoa, maadamu mwezi umeshaonekana, basi unatoa zakatul fitri. Qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema Ibn Umar Allah amridhie, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri ala nnasi fi Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri kwa watu wote katika Ramadhani. Waislamu wote wamefaradhishiwa kwa mwezi wa Ramadhani watoe zakatul fitri. Rawahu Abu Daud wa Ibn Majah wal Hakim. Allahumma wafiqna ittibai huda nabiyyika fi Ramadhana ghairi Ramadhan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.